Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu tena uungane na familia ya Hatua TV kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele itakayo kujia hapo, utakuwa unaungana na familia ya Hatua TV moja kwa moja. Lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, kitu kizuri si kitu kibaya, ni jambo jema sana sana sana. So unaweza ukashare na ndugu jamaa ama rafiki kwa kumtumia ujumbe mfupi ama kwa kumtumia link ama kwa kushare naye video zetu popote pale alipo. Instagram na Facebook page yetu ni Hatua TV, tufuate huko, unatupata bila chenga yoyote. Maendeleo ya muziki wa Bongo Flava yamekuwa ni makubwa sana na yenye tija kupita kawaida. Ni moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia tunatakiwa kujivunia, tunatakiwa kufurahia, lakini ni heshima iliyopindukia kiuhalisia. Na miongoni mwa vitu ambavyo sio siri, ni ishara kubwa sana ya ukuaji wa muziki wa Bongo Flava ni kile ambacho tumekuwa tukikiona, kile ambacho tumekuwa tukikishuhudia na kile ambacho tumekuwa tukiona kila mara, kila mmoja ikijionyesha wazi. Kwa nini nimekuwa nikizungumza hivi? Kumekuwa na mvutano wa muda mrefu, kuvutana mashati, timbwili, lakini na kila aina ya kutamba, tuseme tambo kwa kila msanii. Kwa nini nasema hivi? Kuna wasanii wetu wamekuwa wakifanya poa sana muda mwingi, na hii ni kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea na tumekuwa tukikishuhudia katika mitandao ya kijamii. Diamond Platnumz ameendelea kufanya vizuri sana, Rayvanny Vanny Boy ameendelea kufanya poa sana, Harmonize ameendelea kufanya vizuri, Rayvanny, Mbosso na wengine kibao ambao wameendelea kufanya vizuri. Lakini kubwa zaidi sasa linalokuja kuleta mkanganyiko pale ambapo maelewano yanakosekana ni ukweli na uwazi kwamba Bongo Flava sasa imekuwa ni ajira, imekuwa ni pesa kwa watu. Watu wengi wamekuwa wakiweka fedha na imekuwa ni source ya kipato kikubwa sana. Sasa bwana mtoto wa Kimakonde ameamua kutia timbwili zito zaidi, vuta ni kuvuta imekuwa kubwa, na safari hii ameenda kuliamsha katika kambi ya WCB kule kule. Tunafahamu makao makuu ya WCB ni Mbezi Beach kwa Zena. Sasa huko huko mwamba ameamua kwenda kufanya maangamizi yake na ameamua kwenda kumvuta sharubu Simba la Masimba Dangote. Kwa nini imekuwa hivyo na imekuwaje? Na tumezoea mara nyingi vita za namna hii zimekuwa zikipigana. Konde Music Worldwide basi watapambana vita hiyo upande wao, lakini pia WCB watapambana upande wao. Safari hii Konde Music Worldwide wameamua kwenda kupambana vita hii ndani ya kambi ya WCB. Bahati mbaya ama nzuri, ukimzungumzia Diamond Platnumz unazungumzia msanii wa kizazi kipya, msanii wa Bongo Flava mwenye heshima kubwa ndani ya Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, lakini pia ana loyo ama na wale mashabiki ambao wanaamini katika kitu anachokifanya na wanaamini katika kila kitu anachokitenda, lakini pia wana uvumilivu na subra ya kutosha, ili mradi anachokizungumza Diamond Platnumz basi watakisikia na kukisubiri. Vivyo hivyo kwa mtoto wake Harmonize, ni mtoto wake kwa sanaa kwa sababu ndiye aliyemlea, lakini nakukumbusha mstari mmoja wa Afande Sele katika ngoma yake ya Heshima alisema siku zote baba atakuwa baba na mtoto atabaki mtoto, licha ama ingawa mtoto naye akikua baadaye watamuita baba, ila baba kamwe hawezi kurudia tena utoto. Sasa kama ilivyo kwa baba ndivyo ilivyo kwa mtoto vile vile, naye ana trustee ama ana fan base kubwa ambayo watu wamekuwa wakimwamini na wakimwamini wanamwamini moja kwa moja. Sasa Charts Tanzania ndio wameamua kusimama katikati ya bifu hili, ndio waliamua kusimama katikati ya vita hii, ndio waliamua kusimama katikati wa kuvutana mashati kati ya baba na mwanaye. Charts Tanzania wameamua kutoa orodha ambayo inaonyesha vita hii Ikiwa inapiga na mwanzoni kidogo pale WCB alikuwepo Rayvanny akivutavuta shati kidogo ya Diamond Platnumz, lakini Harmonize amemwambia hebu tulia kwanza, hii vita kidogo ni pambane mdogo wangu. Wanamuziki wa Tanzania waliotazamwa zaidi YouTube mwezi Oktoba 2023 ni kwa orodha ifuatayo. Namba 1 kama kawaida Diamond Platnumz ametazamwa na watu zaidi ya milioni 30.4, na namba 2 ni Harmonize milioni 14.7, na hapa ndipo vita ilipoanza kuzaliwa, ndipo ambapo mvutano umekuwa mkubwa, ndipo ambapo maneno yamekuwa ni shazi kupitiliza. Lakini licha ya mtoto kujaribu kumvuta, kujaribu kupambana, kujaribu kuhakikisha kwa namna moja ama nyingine anamsogelea karibu mshua wake, lakini bado amemwacha mbali sana kwa zaidi ya nusu. Ukizingatia kwenye orodha ya Charts Tanzania, Diamond Platnumz ametizamwa zaidi ya milioni 30.4, wakati Harmonize ambaye ni namba 2 ametizamwa na watu zaidi ya milioni 14.7, nusu zaidi hapa ameshamwacha mbali kabisa. Lakini wanaofuatia ni Zuchu ana milioni 13.8 zaidi ya hapo, lakini pia Rayvanny Vanny Boy zaidi ya milioni 11.8. Namba 5 ni Jux zaidi ya milioni 11.6. Kwa hiyo ukitaja top 5 inakuwa ni Diamond Platnumz milioni 30.4, Harmonize zaidi ya milioni 14.7, Zuchu zaidi ya milioni 13.8, 4 Rayvanny Vanny Boy zaidi ya milioni 11.8, namba 5 ni Jux zaidi ya milioni 11.6. Sasa twende kwenye ile tano za chini kwenye 10 bora nzima. Sasa namba 6 inashikwa na Mbosso na wimbo na I mean ana watazamaji zaidi ya milioni 9 komradhi. Lakini namba 7 ni Ali Saleh Kiba akiwa na watazamaji zaidi ya milioni 7.46. Lakini pia Jay Melody ameshika namba 8 akiwa na watazamaji zaidi ya milioni 7.24, wakati Marioo ana zaidi ya watazamaji milioni 6.73. Rose Muhando, wow, bado ameng'ang'ania kwenye listi hii. Mwanamama wa gospel huyu Rose Muhando amekomaa zaidi ya milioni 4.1. Marikia Rose hataki utani kabisa. Hataki kwa namna yoyote ile kuwaachia nafasi. Moja kati ya vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine wamefanya vizuri zaidi, ama wamefanya poa zaidi ni kwamba muziki wetu saizi hauna mwenyewe, kila mmoja ameendelea kupambana kwa nafasi yake. Kama nilivyokuambia, watu wamekuwa wakiwekeza pesa katika huu muziki, hivyo si rahisi sana kuruhusu mtu pesa anayoiwekeza iende hivi hivi. Bongo Flava imekuwa ni ajira kubwa, na vita tunayoizungumzia saa hizi si ya mwilini tena. Watu wanapambana katika uwekezaji, watu wanapambana katika kufanya muziki mzuri. Saa hizi ukiangalia Harmonize ana la kuwapigia bwana, Ana la kuwasemea, ana lile ambalo kwa namna moja ama nyingine anaweza kalidondosha muda wowote na akazungumza kitu chochote ambacho kwa namna moja ama nyingine anaamini kinaweza kikamfanya akapambane na mshua wake. Ingawa hakuna vita ile battle ya physical attack, lakini pia hakuna namna yoyote ambayo kwa namna moja ama nyingine wao wenyewe wamewahi ku declare, ila katika upande wa muziki kila mmoja anashinda mechi zake na vita ni kubwa zaidi, na hiki ndicho ambacho tunakitaka sisi. Una kipi cha kuzungumza juu ya Bongo Flava yetu, namna ambavyo imekuwa ikikua? Lakini pia shout out to Charts Tanzania, wamekuwa ni watu ambao wako very up to date. Kila mwisho wa mwezi wanatoa orodha na wanatoa katika kiwango cha juu ama cha wazi kabisa, pasi na kuzingatia ama pasi na kuweka upendeleo wa aina yoyote, kwa sababu takwimu bwana hazidanganyi, orodha ziko wazi na zinaonyesha dhahiri kabisa ni kwa namna gani watu wanatakiwa kuufahamu ukweli. Hii ni Hatua TV with you everywhere.